إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabati na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie na sisi miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Ndugu zangu na Waislamu, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na mambo mapya ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Kwa hakika kila jambo jipya ni uzushi, na kwa hakika kila uzushi ni upotevu, na kwa hakika kila upotevu ni motoni. Allah, tunakuomba tuweke mbali na moto wa jahannama. Ibadallah, fa inna Allah azza wa jalla khalaqa al-jannata wan-nara wa wada'a asbaba dukhulihima. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kaiumba pepo, pia kaumba na moto, na akatuwekea sababu ambazo mwanadamu akizifanya zitakuwa sababu za yeye kuingia ndani ya pepo au zitakuwa ni sababu za yeye kuingia ndani ya moto. Allah tuweke mbali na moto. Bimaana kuna mambo ambayo ukiyafanya yaweza kuwa sababu ya wewe kuingia ndani ya pepo, yaweza kuwa sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna mambo ambayo ukiyafanya yaweza kuwa sababu ya wewe kwenda ndani ya moto wa jahannama, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, zimekuja dalili ndani ya Qur'an, kadhalika ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zikizungumzia mambo fulani ambayo mtu iwapo atayafanya itakuwa sababu ya kuipata pepo yake Allah. Na pia zikaja hivyo hivyo dalili zikizungumzia mambo ambayo mtu akiyafanya yaweza kuwa sababu ya yeye kuingia ndani ya moto wa jahannama. Nasi siku yetu hii ya leo hatutozungurukia kwenye sababu za kupata pepo, bali sisi tutazungurukia kwenye mambo ambayo mwanadamu iwapo atayafanya itakuwa sababu ya yeye kuingia ndani ya moto wa jahannama. Allah tuweke mbali na vyote hivyo kwa ujumla. Bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu, sababu za kumpeleka mtu ndani ya moto wa jahannama, hizi sababu wanazuoni wamezigawa kunako aina mbili. Kuna zile ambazo ni asbabun mukaffiratun tukhriju fa'ilaha min al-imani ila al-kufri. Kuna zile sababu ambazo zinamtoa mtu kwenye Uislamu. Kuna mambo ambayo ukiyafanya wewe unatoka ndani ya Uislamu, unakuwa kafiri, na hiyo inakupelekea kwenda kukaa motoni milele na milele, hautotokaga ndani ya moto huyo. Wewe na Firauni mtakuwa pamoja humo, wewe na Ibilisi mtakuwa pamoja ndani ya moto huo. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni sababu ambazo zinamtoa mtu ndani ya Uislamu. Aina ya pili ni asbabu mufassiqa, Sababu ambazo zinamfanya mtu kuwa muovu. Bado angaliki Muislamu, lakini ni muovu, sio mtu mwema, sio mwadilifu. Hizo sababu zinamtoa kwenye uadilifu, zinampeleka kwenye uovu, zinampeleka kuwa mtu ambaye haaminiwi katika jamii, zinamsababishia kuwa mtu ambaye hata ushahidi wake hatuukubali. Kwa hiyo yalazimika Muislamu kujiweka mbali na sababu zote hizi. Hii sababu ya pili inamsababishia mtu kuingia ndani ya moto wa jahannama, lakini hatopaishi milele na milele, atakaa humo ndani ya moto hadi pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka kumtoa. Nasi tunazungurukia kunako aina hii ya kwanza ambayo ni asbabun mukaffira, sababu ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu na zinamsababishia mtu kukaa motoni milele na milele, hatotokaga humo ndani ya moto wa jahannama. Ndiyo itakuwa mafikio yake ikiwa kwamba atafanya moja katika sababu hizi ambazo tutakazokuja kuzungumzia. Sababu ya kwanza ambayo inamtoa mtu katika Uislamu na inamuweka ndani ya moto wa jahannama milele na milele, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah pamoja na vingine viumbe, kumjalia Allah kuwa na msaidizi, kwenda kwa wafumu, kwenda kwa wapiga ramli, wale wanaofanya ibada kwa sababu ya maamrisho ya majini. Jini lako limepanda kwenye kichwa, linakwambia nataka umwage damu, nataka unichinjie kuku, nawe pia ukachukua ukachinja kwa ajili ya kuridhisha lile jini lako. Elewa kwamba hii ni shirki, hii inakutoa kwenye Uislamu, hii itakusababishia kuishi motoni milele na milele. Kadhalika wale wenye kwenda kwa wapiga ramli wanataka dawa za kutembea nazo kwenye mikono, maherizi wanafunga kwenye mikono yao, wengine wanafunga kwenye miguu yao, eti wanataka biashara zao ziende sawa sawa, eti wanataka machi hii waweze kuifunga. Waelewe kwamba hawa wote wanaingia ndani ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala kasema mwenyewe ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehe yule atakayemshirikisha kwa chochote, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi zingine kinyume na shirki kwa yule amtakaye. Ukifanya shirki, elewa kwamba ukifa kwenye hali hiyo hauna msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akasema Allah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemuharamishia pepo. Wewe ukifanya shirki, Allah kaharamisha pepo, hautoiona pepo ya Allah, hautoinusa harufu ya pepo ya Allah, hata kuchungulia ndani ya pepo hautochungulia. Wa ma'wahu nar, na mtu huyo mshirikina mafikio yake itakuwa ni moto wa jahannama. Wama lidhalimina min ansar, na wale madhalimu washirikina hawana yoyote ambaye atakayekuja kuwatetea siku ya kiyama, hawana yoyote ambaye atakayekuja kuwasemea ili wasiingie ndani ya moto wa jahannama. Wewe ukifa huko mshirikina, moto unakusubiria, pepo ni haramu kwako wewe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linamsababishia mtu kuingia ndani ya moto wa jahannama. Ama jambo la pili, alkufru billah au bimalaikatihi au kutubihi au rusulihi au liyaumil akhir au qada'i llahi wa qadarihi. Muislamu kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala au kuwapinga wa malaika. Mtu anakuambia mimi sikubali kama malaika wanakuaga kwa sababu sijawahi kuwaona na macho yangu, ni habari tu zenye ninazisikia, sina uhakika na hizo habari. Mtu huyu anakuwa ni kafiri. Au mtu anapinga vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, anakuambia hii Qur'ani mimi sikubali, sina uhakika kama ni kitabu cha Allah, siamini, kitu gani kitanihakikishia? Au anakwambia mimi sikubali kwamba Allah yuko na kitabu kinaitwa Zabur, Sikubali kwamba Allah iko na kitabu kinaitwa Taurati, sikubali kwamba Allah iko na kitabu kinaitwa Injil. Mimi sivikubali hivyo vitabu, mimi ninakwenda sawa na akili yangu. Huyu pia anakuwa kafiri, anatoka kwenye Uislamu. Au rusulihi, au mtu akawapinga wa mitume, ima awapinge wote kwa ujumla au ampinge mmoja miongoni mwa mitume. Mtu anakwambia mimi simkubali Muhammad kama ni mtume, huyu pia anatoka kwenye Uislamu. Au mtu anakwambia mimi simkubali Isa kama ni mtume, huyu pia anatoka kwenye Uislamu. Huyu anatoka kwenye Uislamu kwa kuwapinga mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au mtu anapinga siku ya mwisho. Kuna wale watu wenye fikra za kwamba hawakubali kama kiyama kipo, hawakubali kama kufufuliwa kupo. Hawa wote wanatoka kwenye Uislamu. Hii itawasababishia kukaa ndani ya moto wa Jahannama. Au qada'illahi wa qadarihi, au mtu anapingana na hukumu zake Allah na makadara. Mtu anapatwa na matatizo, unamwambia Allah ndiye kakukadaria jambo hilo likukute, unasikia na kurudishia maneno mazito. Hamna vitu vya makadara, hamna vitu vya kusema Allah ndo amenikadiria hapa, sitaki kusikia hilo wala sitaki kuelewa. Ya subhanallah, kama jinsi pana makundi potofu, pana kundi ambalo linakwambia Allah mwenyewe hajui kile ambacho mwanadamu atakachokifanya mpaka pale mwanadamu atafanya kitu. Wewe mwanadamu umeikaa, unaposimama Allah ndo anajua kwamba umesimama, lakini wakati bado unakaa Allah alikuwa hajajua kama wewe utasimama. Haya yote yanamtoa mtu katika Uislamu. Bila shaka anayepinga jambo lolote katika haya mambo tuliyoyataja kwa kuyakadhibisha au kwa ukaidi wake, au akawa tuna shaka, mimi nina mashaka kama paliwahi kuwa mtume anaitwa Muhammadi, huyu bila shaka ni kafiri na atakaa motoni milele na milele. Innal ladhina yakfuruna billah wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, hakika wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mitume zake, na huku wanataka kumtofautisha baina ya Allah na mitume zake. Wayakuluna nu'minu bi ba'd, na huku wakisema sisi tunaamini baadhi ya mitume, wanakfuru bi ba'd, na tunawapinga baadhi ya mitume wengine sisi hatuwakubali. Hawa watu wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanataka kuchukua njia ya kwenda kwenye upotevu, njia ya kwenda kwenye uzushi, kupitia njia yao hiyo ya kuwa na mashaka kunako utume, ya kuwa na mashaka kunako baadhi ya wa mitume. Haya bila shaka ni matatizo. Allah anasema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri kwa kweli, hao ni makafiri wa uhakika kabisa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na makafiri tumewaandalia adhabu yenye kufedhehesha, tumewaandalia adhabu yenye kudhalilisha wote watakaokufuru, watakaotoka kwenye Uislamu, waelewe kwamba adhabu ya udhalili inawasubiri. Jambo la tatu katika mambo yanamsababishia mtu kuingia ndani ya moto wa Jahannama, inkaru fardhi shay'in min arkani al-islam al-khamsa, mtu kupinga jambo lolote katika mambo katika nguzo tano za Uislamu. Mtu anakwambia ninakubali kwamba Allah ni mmoja, lakini sikubali kwamba Muhammad ni mtume wake. Au mtu anakwambia naona watu tu wanasali, lakini usiniletei mimi habari za kusali. Anapinga tu kimoja katika nguzo za Uislamu. Huyo bila shaka anatoka ndani ya dini ya Uislamu kwa sababu ya hicho kitu alichokifanya. Au inkari shay'in mimma harrama Allahu wa rasuluhu, au mtu akakanusha kitu miongoni mwa vitu alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Unaambiwa kwamba Allah kasema kuiba ni haramu, wewe unakuja unasema kuiba sio haramu. Hili pia linakutoa kwenye Uislamu. Mtume amesema hichi kitu ni haramu, wewe unakuja unatwambia nyie mnaijua haramu, hichi kitu sio haramu, mimi ninakifanya. Hili jambo pia linakutoa kwenye Uislamu. Ukaidi wako na kupelekea kutoka kwenye Uislamu. Ukaidi wako inakuwa sababu ya wewe kukaa ndani ya moto wa Jahannama milele na milele. Ama jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo ni sababu za kumweka mtu ndani ya moto wa Jahannama, alistihza'u billahi au bidinihi au rasulihi, mtu kufanya utani kwa Allah au kufanya utani kwenye dini ya Allah au kufanya utani kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Mtu unamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha watu wasaumu siku ya kwanza na Alhamisi, unasikia jibu linakuja, mimi sijaua, sina madhambi mengi mpaka nifikie kusaumu hizo saumu. Hizo ni za wale wenye makosa ndio ambao wanafanya hayo mambo. Elewa kwamba hii kauli yako inakutoa kwenye Uislamu, japo uwe uko unatania, umekaa kwenye ligala na marafiki zako, mnapiga isware tu, mnaingiza utani hadi kwenye dini ya Allah, mnajikuta mmekosea, mnatoka kwenye Uislamu kwa utani. Leo anakuja mtu anakwambia innamal a'malu binniyati, hakika matendo yanakwenda kwa nia. Allah anatizama kile ulichokuwa unakusudia. Sisi tulikuwa tunatania, hayakutoka ndani ya nafsi zetu. Tunakwambia hapana, japo ulikuwa unatania, wewe unatoka kwenye Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum, iwapo utawauliza kwa yale ambayo wako wanafanya, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'abu, watakwambia hakika sisi tumekuwa tu tunapiga zetu porojo na tulikuwa zetu tuko tunacheza tu, ilikuwa ni utani. Kama tumeongea hayo maneno ya ukafiri, ilikuwa ni kiutani, hayakutoka ndani ya nafsi zetu sisi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waulize waambie, hivi kweli mko mnafanya utani na Allah? Hivi kweli mko mnafanya utani na dini ya Allah? Hivi kweli mko mnafanya utani na mtume wa Allah? Eleweni ya kwamba la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, hakuna kutoa udhuru, hakuna kujitetea, hakuna kusema nilikuwa natania. Kad kafartum ba'da imanikum, mmekwisha kuwa makafiri baada ya kuwa Waislamu. Utani wako na kusababishia kwenda motoni milele na milele. Utani wako na kusababishia kutoka kwenye Uislamu. Mtu unamwambia kufuga ndevu ni katika sunna za Mtume, mwingine anakwambia ndevu ni uchafu, huyu ni ukafiri hata kama alikuwa yuko anatania. Mtu unamwambia kuvaa nguo fupi ni katika mwenendo wa Mtume, anakwambia hizo ni sunna za Sheikh Jafari, anakwambia hizo ni za kuvuka mto. Mtu huyu anatoka kwenye Uislamu, hata kama yuko anatania, aelewe kwamba ametoka katika Uislamu. Moto wa Allah unamsubiria iwapo kama atafariki pasina kutubia, pasina kurudi katika Uislamu, aelewe kwamba moto wa Allah unamsubiri. Tunamuomba Allah atuweke mbali na mambo yote ya ukafiri, Allah atuweke karibu na mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kuipata pepo yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tujiweke mbali na mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, ambayo ni sababu za kumweka motoni milele na milele. Ama jambo la tano miongoni mwa mambo yanayosababisha mtu kukaa motoni milele na milele, sabullahi au dinihi au rasulihi, kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala, au kuitukana dini yake yeye Allah, au kumtukana mtume wa Allah. Wa huwa alqadhu walaibu wa dhikruhum bima yaqtadi alistikhfafa walintiqas, na hiyo inapelekea au ni mtu kuweka kasoro au mtu kuweka aibu kwenye dini na kumtaja Allah au kutaja dini yake au kumtaja mtume wake, sehemu ambazo itasababisha hawa tuliowataja ionekane kwamba hawana thamani, ionekane kwamba hawahitajiki hata kusikika katika jamii, kalaani, kama vile masala ya laana. Ndio maana tazama, dini yetu ya Uislamu ni dini ilikuja kuchunga maslahi yote kwa ujumla, hadi tukafikiwa kukatazwa msiwatukani makafiri. Usimuoni kafiri ukaenda kumwambia wewe kile kisanamu chako chenye uko unaabudu ni kijinga na wewe mwenyewe hauna akili kama kile kisanamu chako. Fayasubullaha, ikaja kusababisha yule kafiri akaenda kumtukana Allah, naye anakurudishia akaenda kumtukana Mola wako. Kwa sababu gani? Wewe ndio uliyotaka. Ndio maana tumekatazwa kufanya kitu kama hicho. Japo ni kafiri anafanya ibada zake za kimaajabu, wewe kama utaweza kumlingania nenda ukamlinganie, lakini hapana kumtukania dini yake, hapana kumtukania vile anavyoviabudu, ikaja kusababisha akaja kumtukana Allah, wewe ndio utapata dhambi. Kisha baadaye jazba zinapanda, eti sikubali Allah, huyu jamaa amemtukana Allah, nitapigana. Utapigana vipi na wewe ndio ulioyaanza, bali mwenyewe umekwisha fanya kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Au unakutana unakwenda kutukana zile dini za wengine, inakuwa sababu ya kuja kuchafuliwa dini ya Uislamu. Kwa inabidi wanadamu tuwe makini sana, tuchunge haya mambo, tusijikuti tumeenda kuikaa motoni milele na milele. Ama jambo la sita katika mambo ambayo yanamsababishia mtu kukaa motoni milele na milele, alhukmu bighairi ma anzala Allah, mtu kuhukumu kinyume na yale ambayo Allah kateremsha, mu'taqidan annahu aqrabu ila alhaqi, huku mtu ndani ya nafsi yako unaona kwamba kule ndipo pako karibu na haki. Umeshona na ndugu yako, baba yako kafariki, urisi umefika wakati wa kugawiwa, twende kwenye kitabu na sunna. Anakwambia mwenzako, mimi sikubali, twende kwenye serikali, serikali ndiyo ambayo itatugawia vizuri. Elewa kwamba huyu ni ukafiri. Ukiitakidi kwamba kule ndiyo bora kuliko huku kwa Allah na mtume wake, huyo ni ukafiri umefanya, unatoka kwenye Uislamu, utaishi motoni milele na milele. Lazima utembelee kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu akaitakidi kwamba hukumu za kitaghuti, hukumu za kiserikali ziko sawa sawa na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni ukafiri bila shaka, huyu ni ukafiri. Hakuna hukumu itakuwa sawa sawa na kitabu cha Allah, hakuna hukumu itakuwa sawa sawa na hukumu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Wale ambao hukumu zao, kesi zao watakwenda kuhukumiana kinyume na kitabu na sunna, faulaika humul kafiruna, hao ni makafiri. Kwenye aya nyingine, faulaika humul fasiquna, hao ni mafasiki, ni waovu. Kwenye aya nyingine, faulaika humul dhalimuna, hao ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao. Lazima ukishwana na ndugu yako, rudieni kwa Allah na mtume, tizameni Allah amehukumu aje. Hata ikiwa kesi inakugusa, ikiwa wewe ndo utaanguka kwenye kosa, kubaliana na matokeo. Huyo ndo uaminifu wa kweli. Hivyo ndivyo alivyowasifia Allah, hivyo ndivyo Allah alivyowasifu waaminifu. Haimpasi mwaminifu wa kiume na mwaminifu wa kike pindi Allah na mtume wake watakapotoa hukumu kwenye jambo, wao kuwa na dukuduku lolote katika nafsi zao, inabidi wajisalimishe. Mtume ndiye kasema hivyo, basi mimi nakubali kwa kuwa mtume kasema. Allah ndiye alihukumu hivyo, mwanamke apate fungo moja, mwanamume fungo mbili, ninakubali kwa kuwa Allah ndiye kasema. Hiyo itakusaidia usioni kwamba kuna hukumu iliyokuwa bora kuliko hukumu ya Allah. Hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, nani mwenye kutoa hukumu iliyokuwa nzuri kinyume na Allah kwa wale watu wenye yakini, wale watu ambao wanamwamini Allah? Nani atatoa hukumu iliyokuwa nzuri kumshinda Allah? Hakuna mwadilifu. Allah ndiye mwadilifu wa waadilifu. Allah ndiye anaweka kila kitu kwa hikma, anajua kwa nini wewe kakupa hivi na kwa nini yule kampa hivi. Lazima turudie kwenye kitabu na sunna ili tupate kufaulu. Ama jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo ni sababu za kumweka mtu motoni milele na milele, an-nifaq, unafiki. Na hii sifa imewakumba watu wengi. Unafiki unawanuka watu kibao. Watu wengi ni Waislamu, lakini sifa za unafiki zimejaa ndani ya vifua vyetu. Waislamu kwa Waislamu tunafanyiana husda, Waislamu kwa Waislamu tunakwenda kusoteana, tunakwenda kushtakiana, hatupendani. Waislamu kwa Waislamu tumejawa na chuki, hadi Muislamu unafikia kumuuisha Muislamu mwenzako. Hizi ni chuki zimejawa ndani ya vifua vyetu. Haikuwa hivyo masahaba. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, wale ambao wako pamoja na mtume ni wakali mbele ya makafiri na ni wenye huruma baina yao, wenyewe kwa wenyewe wanahurumiana. Muislamu mwenye kumhurumia ndugu yake Muislamu.
Kufanyana mambo ya maajabu. Kwa hiyo jambo la saba ni unafiki. Unafiki unamtoa mtu kwenye Uislamu, na unafiki uko aina mbili, kuna unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Sisi hatukusudii unafiki mdogo, kwa sababu unafiki mdogo haumtoi mtu katika Uislamu. Unafiki tunaokusudia ni unafiki mkubwa ambao ni mtu anajifanya kuwa ni Muislamu mbele ya macho ya Waislamu, akishakuwa mbele ya mashaitani wenzake, akiwa mbele ya makafiri wenzake, yeye yuko pamoja nao, naye pia anakuwa kafiri kama wao. Akija huku kwetu sisi anajifanya kama anatupenda, anajifanya kama anawatetea Waislamu, na ilhali yeye ni mtu ambaye anakuja kutoa habari kwa Waislamu, anazipeleka kwa makafiri ili wapate jinsi gani wataubomoa Uislamu. Huyu ni unafiki, ndugu zangu wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa kwenye tabaka ya chini kabisa ndani ya moto wa jahannama. Wanafiki watakuwa kwenye shimo la mwisho ndani ya moto wa jahannama. Walan tajida lahum nasira, wala hautowapatia wa kuweza kuwanusuru, hautopata yeyote wa kuja kuwanusuru wanafiki ili kuwatoa ndani ya moto wa jahannama, hautopata yeyote. Ndugu zangu wa Kiislamu, hizo ni sababu saba miongoni mwa sababu za kumweka mtu ndani ya moto wa jahannama. Sababu ya mwisho tumesema ni unafiki, na huyu unafiki pia una alama zake ambazo ukijikuta uko na hiyo alama, rudi kwa Allah, tubia kwa Allah kabla hujafariki. Alama ya kwanza, ashaku fima anzala Allah, mtu kuwa na shaka kwa yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Unasikia mtu anakwambia Qur'ani ninaiamini, lakini hii aya kwa kweli mimi inanitia mashaka, hii aya mimi sikubali, labda pana venye inakusudia hii aya, unakutana na kuwa na mashaka na Qur'ani ya Allah. Huyo ni unafiki. Ama jambo la pili, karahatu hukmi Allahi wa rasulihi, mtu kuchukizwa na hukumu yake Allah, kuchukizwa na hukumu ya mtume. Allah akahukumu, lakini wewe unachukia, haufurahishwi na ile hukumu. Hii pia ni katika alama za unafiki. Ama jambo la tatu, karahatu dhuhuri lislami, mtu kuchukia kudhihirisha Uislamu. Wapo watu wenye tabia kama hizo, kwa kuwa anaenda kwenye sherehe za makafiri, anakwambia siwezi nikavaa kofia, ni aibu kubwa sana, kila mtu atajua kwamba hawa ni abaswahili. Anakataa kuvaa kofia yake, anaficha Uislamu wake kwa ajili ya makafiri. Huyu ni unafiki. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah. Mwingine anakwambia unapomfuata umevaa kanzu, anakwambia usinifuate nyuma umevaa kanzu, tunakwenda fasi ya watu wa makravati, vua kanzu lako, mwa uswahili wenu mtaupeleka mpaka wapi? Huyu ni unafiki. Hata mtu ajifaharishe kwa vazi lake, maadamu anaona kwamba vazi la Uislamu wangu ni kanzu, acha ajifaharishe kwa vazi lake. Ahabu thiyabi inda rasulillah, ahabu thiyabi ila rasulillah alqamis. Hakuna nguo mtume alikuwa anapenda kama kanzu. Kumbe jifaharishe kwa vazi mtume alikuwa anapenda, jifaharishe kwalo. Ama jambo lingine, talabu alfitnati baina almuslimina wa tafriqi bainahum wa mahabbatu dhalika. Mtu wewe Muislamu unaingiza fitna baina ya Waislamu, unakuja kuwachonganisha Waislamu, unataka Waislamu wajigawe mara mbili, wawe makundi mawili, ndiyo furaha yako na unapenda hilo jambo. Huyu pia ni unafiki, huyu ni unafiki ambao Uislamu haupendi. Alama nyingine ya unafiki, mahabbatu a'dai lislami wa a'immati lkufri wa madhuhuhum wa nashru araihim almukhalifati lilislami, kuwapenda maadui wa Uislamu. Unajua kwamba pana mtu ambaye anauchukia Uislamu, anaupiga vita Uislamu, wewe unampenda, na kadhalika katika kumpenda hadi wale wa viongozi wa kikafiri unawapenda kabisa na unawasifu na unakuwa unachukua fikra zao unakuja kuzisambaza. Leo pana watu ambao wanajiita kuwa ni Waislamu, lakini wanaona kwamba maneno ya Aristotle, haya maneno yana thamani kubwa sana kuliko Qur'ani na hadithi. Maneno ya Aflatun anaona kwamba yana thamani kuliko Qur'ani na hadithi. Huyu ni unafiki, unajiita uko Muislamu. Hii ni ile ambayo tunasema mjini ni Uislamu jina, lakini umejawa na sifa ya unafiki. Ama jambo lingine, lamzul mu'minina wa aibuhum fi ibadatihim, kuwakebei Waislamu, kuwakebei waaminifu na pia kuwawekea kasoro katika ibada zao. Mtu anafanya ibada sana, unasikia mwingine anakuja anakwambia, na huyu jamaa anasali sana, huyu ni mchawi au ni Mtu gani? Ndo majina wanakuwa wanapeana hayo. Mtu labda alifanya makosa, anatubia kwa Allah, anakuwa mtu mwema, unasikia jibu linakuja, acha ajifanye ni mwenye kufanya ibada sana, anajua venye amefanyaga hapo nyuma. Unamuona mwanamama wa Kiislamu kavaa jilbabi lake vizuri, kavaa niqabu yake, unasikia anakwambia waone hivyo hivyo, hakuna wafidhuli kama hao. Unamuona mtu kavaa kanzu lake na kofia vizuri, jibu linakuja, hakuna wafidhuli kama hao mashehe. Elewa kwamba hii ni sifa za unafiki, tena ni kesi ambayo unaifungua mbele ya Allah. Kila utakaposema hakuna wafidhuli kama mashehe, elewa kwamba kila ambaye amefikia daraja ya ushehe, kesho siku ya kiyama utasamba naye. Hesabia duniani kuna mashehe wangapi? Kesi umeifungua mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo lingine, alistikbaru an du'ai almu'minina ihtiqaran wa shakka, mtu kukaidika kunako dua za waaminifu kwa dharau tu. Unamwambia ndugu yako Muislamu, wewe hauna uwezo wa kuniombea mimi dua, wewe una jambo gani la hatari mpaka uniombee mimi dua? Mtu anakuwa na dharau, hamwamini ndugu yake Muislamu. Haya yote ni katika alama za unafiki. Ama alama ya mwisho katika alama za unafiki, thiqalu salati wa takasulu anha, watu kuwa na uvivu katika sala, watu kuwa na uzito katika sala. Asili ya wanafiki sala ni inawashinda kusali, na wakija kusali wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Mtu anasimama ndani ya sala kiuvivu uvivu, anatamani imamu amalize mbio yeye aondoke. Hizi ni katika sifa za wanafiki. Ama wema waliotangulia wamekuwa wakiingia ndani ya sala hawatamani sala imalizike, wanatamani sala iendelee, wanajihisi wao wako ndani ya pepo. Lakini wanafiki wakija ndani ya sala wanasali kiuvivu. Hata ukisoma kul wallahu, yeye anaona kwamba ni kubwa sana, anatamani ile kul wallahu ikate hata mara mbili. Hizi ni katika sifa za wanafiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na sababu zote hizi za kumtoa mtu katika Uislamu. Tunamwomba Allah atuweke mbali na moto wa Jahannama. Tunamwomba Allah atuweke karibu na pepo yake. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema. Tunamwomba Allah tufufue pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.